Of course mimi ni Twal, karibu kwenye yangu na SHABAN KAONEKA, kati ya mabondia ambao wanaenda kupigana second card katika mchezo kati ya HASSAN MWAKINYO na Indonga. Tuko naye hapa SHABAN KAONEKA, tueleze namna ambavyo amejiandaa kuelekea katika pambano lake. Shabani, mambo vipi mzee?
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu niko poa sana.
Unyama?
Unyama mwingi.
Umepoa tajiri.
Kabisa haina shida.
Baada ya muda mrefu unarejea kwenye ringi, daktari wa saa mbovu. Umeenda kukutana na saa nyingine natakiwa itengenezwe ili isome majira vile ambavyo inavyotakiwa. Tutegemee pambano la namna gani?
Mimi niwaambie tu bondia atakavyokuja ndivyo nitakavyompokea, lakini kwa bondia alivyomuona najua ni bondia wa kutumia nguvu sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nishabageni nitacheza naye vipi. Kwa hiyo najua mchezo utakuwa mgumu kwa sababu nakutana na bondia ambaye kwanza atakuwa na power na kwanza atakuwa anakuja kukukamia. Kwa hiyo yote nafahamu, kwa na mimi mwenyewe hapa naondoka na akili moja tu kwamba naenda kufikiria nitampiga vipi, lakini ushindi lazima upatikane.
Lakini tukimwona ni mrefu zaidi yako wewe.
Na yule so kanizi kama kunizidi amenizidi kidogo sana. So kwamba ni mrefu kihivi, yani kanizidi kidogo sana. Kwa hiyo naweza nikasema ngumi zitakuwa nzuri kwa kesho.
Ni heshima ya namna gani unadhani uliopewa katika hili pambano?
Hii pambano heshima ni ya kawaida sana kwa sababu mimi kucheza katika mapambano makubwa sio kama ndo mechi ya kwanza. Kwa hiyo mimi nachukulia ni mechi kama mechi nyingine tu, ni mechi za kawaida.
Watu wameshtuka baada ya kusikia kilo zako. Watu wameona mbona kilo nyingi Shabani, au mwili aliuachia ama mazoezi ulistop?
Ni kweli unajua mimi sikufanya mazoezi muda mwingi sana. Unaona? Ndio maana kilo zimekuwa. Na mimi mwenyewe kwanza pia nimeshangaa. Unajua nilikuwa na kilo 90 karibia na 2. Ndio maana hata unaona nimechoka sana kwa sababu nimepunguza, nimejitahidi sana kupunguza.
Lakini kwa namna maandalizi yako yakoje kuelekea katika pambano la kesho?
Maandalizi yako vizuri na hapa hata pambano ingekuwa kama ni leo basi tungepigana tu. Hamna shida.
Lakini jamaa amekiri, amesema kwamba wewe ushapata hela, yeye anakuja kupata hela mbele yako, lakini umemjibu pale ngazi zimevunjwa. Ulikuwa una maana gani?
Sasa kwa kupata hela kwamba si atanipiga afu apate hela. Lakini pia unajua Watanzania wanashindwa kuelewa. Unaweza ukampiga Kaoneka alafu usipate hela. Mimi nilichacha kwenda cheza Arusha kapigana bondia nikapoteza mimi mechi. Lakini hadi leo hajulikani bondia yupo wapi. Kwa hiyo inakuwa ni bahati ya Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyoamua.
Unadhani una kipawa hiko cha kumfanya mtu kuwa sehemu ya mgongo wako kupata kuwa mkubwa?
Hiyo anaweza Mwenyezi Mungu, kwa mimi siwezi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako kuelekea pambano lako la kesho.
Mimi nawaambia mashabiki kesho jitokeze kwa wingi, wasiwe na pressure, wasiangalie nyama, zile nyama hata kwenye sambusa zinakuwa zipo. Ngumi ni professional. Ngumi sio mwili. Unaweza ukabeba hata gari lakini kama huwezi kupigana basi ni kwamba huwezi tu. Umeona, wanaoweza wanakupiga tu. Kwa hiyo ndio inavyokuwa.
Bwana Kaoneka, nasema asante kwa time yako bwana.
Nashukuru sana.